Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Who is one of our own. So I wonder whether they are all from the States or some are coming from elsewhere in Africa or South Africa. But yes, two I know, Mr. and Mrs. Hallelujah.
Amen.
We usually meet on Wednesdays for about 2.5 hours every Wednesday. And this is one of the sessions. So you're most welcome and feel at the pulpit of this living God we serve. Hallelujah.
Amen.
Basi tuendelee na sifa. Amen.
The English translation as I will be talking Kiswahili. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba vyombo vya sadaka. We are going to make our offerings. And this is a full service. Hallelujah. Na wakati tunatoa sadaka, Eden Gospel Singers will be performing. Amen. The Eden Gospel Singers performance where we will be introducing our visitors, and then we will hear from them. I understand you have come on missions. Kwa hivyo baada ya sadaka tutakuwa na utambulisho na kisha tutawasikia wageni wetu na kile watakachopenda kusema ni kuhusu umisheni ama utume. Hallelujah.
Katika dunia Bwana anatusikia vilio chukizo kwake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Ninayo heshima mbele za Mungu
I am honored today before the Lord
kuwakaribisha ndugu zetu
to welcome our brethren.
watendakazi katika shamba la Mungu.
We work together in the field of the Lord.
Ninajua wawili ni mke na mume
I only know two people out of the six people that are here.
wakitoka Amerika.
They are from the United States.
Ninayo furaha kubwa kuwakaribisha Dar es Salaam
I am happy to welcome you here in Dar es Salaam and Tanzania,
na Tanzania na wengine mlioambatana nao.
and those that you also come along with.
Hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai.
This is the altar of the Lord Almighty.
Tunamwona Mungu
We do see the Lord.
akiokoa,
He delivers people.
akiponya
He heals people.
na akitenda maajabu.
He does wonders.
Nilipopata taarifa
When I received the news
ya kwamba mtatutembelea,
that you are coming here to visit us as well, I was glad and I thank God
nilimshukuru Mungu kwa sababu moja kubwa.
because of one other reason.
Kanisa hili
This church,
Pentecostal Motomoto
Pentecostal Motomoto,
limekuwa linafanya kazi
we work
pamoja na Yohana Pam.
together with Yohana Pam.
Kwa hivi yeye tu tumemfahamu
It's because of him that we know you.
na tunafahamu Kapro
And we also know Kapro
kwa kiwango kidogo,
for a long time.
na kisha tukawa na dada Olayinka
And eventually we are working with Sister Yinka Olawu.
ambaye yuko Tanzania katika mwamvuli wa Pentecostal Motomoto.
And she's here in Tanzania under the umbrella of Pentecost Motomoto.
Kwa hivi ni furaha yetu
It is our joy
kwamba tunaona kundi kubwa zaidi mahali hapa.
that we have seen you people here before us.
Bwana awabariki kwa moyo wenu wa ushirika.
God bless you for your partnership.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi ninaomba nichukue muda mfupi
I want to take this little time
niwatambulishe baadhi ya viongozi wa kanisa
just to introduce few leaders of the church.
kabla hatujapata muda wa kuwasikia.
Then we can listen from your part.
Jina langu ni Eliasaph Mathayo,
He is Eliasaph Mathayo.
ni mtumwa wa Mungu
He is a servant of the Lord
katika madhabahu hii,
on this altar.
na yuko katibu wa kanisa
There is a secretary of the church.
anaitwa Daudi Saidi,
He is called Daudi Saidi.
naweza akapunga mkono.
He can raise his hands.
Na yupo katibu msaidizi
There is also a secretary assistant.
ambaye ni kama Yuda, anatunza fedha pia.
He is like Judah, who was
Tofauti yake na Yuda yule
the difference with the other Judah,
hapendi fedha sana,
he also loves money.
anaitwa Renatus Pakie.
He is called Renatus.
Haleluya.
Praise God.
Na kisha niwatambulishe wazee wengine wa kanisa ambao wapo jioni ya leo.
There are the few elders that are here in our midst.
Yupo Simba Simoni
There's Simba Simoni.
na kisha Kenneth Kalekela.
There is Kenneth,
Yupo Eliazari Charles
Charles,
na Mama Elina Hendano.
and the mama over there.
Kanisa letu lina kurugenzi 7.
Sorry?
Kanisa letu lina kurugenzi, directorates.
The church has directorates.
Kwa hivyo hawa wazee 7
We have 7 elders.
wanaongoza hizo idara.
They lead those departments.
Na wapo viongozi wengine wa idara,
There are other leaders of other departments, but we do not have the time to introduce them all.
lakini hatuna muda kwa wao kusimama. Lakini kwa upendeleo
But just to be a little bit partial,
nimtambulishe mama yangu, biological mother,
I would like to introduce my mom, his biological mother.
na ambaye
And she
ni mke wa mwasisi wa kanisa hili,
is the wife to the founder of this church.
anaitwa Asa Mathayo.
She's called Asa Mathayo.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Na kisha sasa
At this time,
niombe tuweze kuwatambua wageni wetu.
that you can introduce yourself before us.
Kama nilivyosema,
As you have said earlier,
tukiwa wanafunzi wa Mungu,
all of us are disciples of Jesus.
sisi ni wamoja.
We are one.
Ndivyo neno lake linavyosema katika Yohana 17:21.
The Bible says so. In the book of John chapter 17, verse 11.
Na Paulo, I believe,
And then Paul, he also said so.
katika Waebrania
In Hebrews
13 mstari wa kwanza
13:1, he said, the word of God says,
akasema, na neno la Mungu linasema, upendano wa ndugu na udumu,
love
upendano na ndugu wa ndugu na udumu.
your brother with brother, something like that.
May the brethren love prevail.
Okay, may the brethren's love prevail.
Hallelujah.
Amen.
Na sisi ni ndugu.
And we are brethren.
We are brethren. Hallelujah.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu Kristo kwa makofi.
So
Ninaomba niwatambue watano kwanza,
I would like to just introduce or to recognize five of them first.
na yule atakayesimama kwa ajili ya neno la utume
The other person that will share with us briefly
atajitambulisha atakaposimama.
the message of the on missions will later introduce himself.
Basi namkaribisha Tom aanze kuwatambulisha. Pengine tunaweza tukawapa sekunde 30. Sekunde 30.
Praise the Lord.
Mkichukua muda zaidi ni sawa.
I will just give you the mic. You just introduce yourself and I will be interpreting. Just say anything you just.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
My name is Niyi,
Jina langu ni Nii.
and I'm a missionary with Calvary Ministries Capro.
Yeye ni mtumishi katika huduma ya Calvary Ministries Capro.
I joined Capro as a young person,
Nilijiunga na Capro nikiwa mtoto mdogo.
and I also met my wife in Capro.
Nilikutana na mke wangu pia kwenye shirika hili ya Capro.
I will have her tell you her name.
Nitamruhusu ajitambulishe mwenyewe.
My name is Tayo Gbade.
Jina langu ni Tayo Ibade.
I came into Capro as a student
Nilikuja kama mwanafunzi nikiwa chuo kikuu.
in the university, and it was while in school that Capro visited my campus,
Nikiwa shuleni, Capro walitutembelea shuleni.
and I took part in a drama presentation.
Alikuwa amefanya sehemu ya maagizo.
And since then, I have been a Capro missionary.
Tangu kipindi hicho amekuwa mmojawapo wa watendakazi katika shamba la Capro.
Thank you.
Asante.
My name is Fumi.
Jina langu naitwa Fumi.
I'm married to that.
Asema mume wangu ndo huyu.
I joined Capro in college.
Nikiwa shuleni nilijiunga pia na shirika la Kapro.
I don't work full-time as a missionary,
Si kwamba nafanya kazi katika utumishi kama wamishinari wote wanayofanya wanaenda sehemu nyingine,
but the truth of it is that we are all missionaries
ila ukweli na uhalisia ni kwamba sisi wote ni wamishinari
in full time for the Lord.
na sisi tumetoa muda wetu wote kumtumikia Bwana.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Habari.
Habari,
My name is Fumi, another Fumi.
anaitwa Fumi kama jina la mwenzake pia.
I am a member of the mission sending team in Austin, Texas.
Anasema
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana